Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kawaida siku ya Ijumaa ni wengi hutuhusia, walioko msikitini na walioko majumbani, tuwaombe na wao Mungu. Kuna wenye haja na shida tofauti, na zote haziekelei ila ziekelezwe kwa Mungu. Kwa hiyo tumwekeleeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa insha Allahu Ta'ala kwa mkusanyiko kama hunu na sehemu kama hini na wakati kama hunu na kwa ibada kama hii tuloikusudia, insha Allah Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, atutatulie matatizo yetu, atujalie hofu yetu ni kumwogopa yeye, asituogopeshe kitu chochote ila ambacho yeye ataka sisi tukiogope, na iwe hofu yetu kwa Mwenyezi Mungu ni zaidi kushinda kitu chochote. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, waliokuwa mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu awape nuru hii ya Uislamu, na sisi tulioko ndani ya Uislamu Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini yetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba wachangia mambo kama haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa nia yao. Amin, amin. Leo hutuba yetu ni kuzungumzia asbabul bala, matatizo husababishwa na nini haswa. Na hapa kabla hatujaingia, tunataka tuoneshe tofauti ya kanuni za mja na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu aweza kukupa mitihani ni kwa faida yake, au pengine hata hujui kuna lengo gani wewe kuwekewa zikwazo, sharia, mipangilio, hujui kuna nini, what is going on. Wewe waona tu mambo, kumbe wafaidikao ni wao. Ukaona wewe kumewekwa mapolisi huzunguka huku na huku, security, hujui ni za faida gani. Yaani wewe ukijiuliza dhiki, umekuwa huwezi kutembea utakavyo, huwezi kwenda utakapo, huna uhuru. Wewe uko ndani ya nchi yako, lakini masaa maalum uweze kutembea ndani ya nchi yako. Wewe waweza kuwa uko ndani ya mui wako, lakini saa fulani usitoke, ukitoka beba kitambulisho. Hujui yani kile yale mateso unayoteswa kuna malengo gani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanuni zake hakutesi ila kwa lengo ujitambue kwamba wewe uko kwenye njia kombo, au hakutesi ila kukufutia dhambi, ili ukikutana na yeye usiwe tena hata kitena uadhibike wewe ukisha kuondoka duniani. Kwa hiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu kuna malengo. Wala nudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sisi huwaonda wao, tukawapa mitihani midogo midogo, matatizo kidogo kidogo, sizo zile adhabu kubwa ambazo yeye amezikusudia kuwatesa wale wabaya. Lengo na makusudiwa la'allahum yarji'un, henda wakarudi nyuma, henda wakazundukana, henda wakatanabahi. Yani kwa lugha nyepesi siku hizi ambayo yasikitisha, Muislamu akipatikana matatizo kwamba ustadhi mimi nina hasadi sana. Yani yeye kama Mungu hana ndia ya kumpa mtihani ila kwa hasadi. Yeye huswali itakiwavo, hufunga itakiwavo, hutoa zaka itakiwavo, hasengenyi, hana namima, hali dhulma, hali rushwa. Yani yeye hana makosa yoyote. Ilobakia Mungu njia ya kumwadhibu ni hasadi. Subhanallah. Badala airudie nafsi yake kutaka kujua nina makosa gani, nina upungufu gani mimi kwa Mola wangu, kuna tatizo gani katika hii alaka baina yangu mimi na Mola wangu, kwa nini yanifikia haya na yananifikia? Ajipigie hesabu, ajitazame, matendo yake yako sawa, alaka yake kwa watoto wake iko sawa, alaka fungamano lake kwa mke wake liko sawa la kidini.
Wamsimamia mke wako kidini itakiwavo, wawasimamia watoto wako kidini itakiwavo, ambao hapa ndipo mtihani mkubwa sana tulionao haswa sisi Waislamu. Je, nyumba yako, sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya nyumba yako ziko sawa sawa? Huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam umemchukulia vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia, wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu watu ikiwa wewe uko ndani yao. Masahaba walikuwa naye hai, sisi atakuwa vipi uko pamoja na sisi? Kwa kuwa sunna zake ziko pamoja na sisi, kwa kuwa akhlaqi zake ziko pamoja na sisi, kwa kuwa muamala wake. Waislamu tuamiliana muamala alotuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu twapendana mapenzi alotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waislamu twasaidiana kwa namna alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi tusiadhibiwe ikiwa mtume hako pamoja na sisi? Kwa maana tabia zake haziko, akhlaqi zake haziko, sunna zake zimekufa ndani ya majumba, zimekufa ndani ya njia, zimekufa ndani ya makazi, zimekufa ndani ya misikiti. Vipi Mwenyezi Mungu asituadhibu? Mungu alitupa ahadi, wama kana Allahu muadhibahum wa anta fihim. Kisha akatuambia na jambo la pili ambalo kwamba la kutuepusha adhabu, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawaadhibu ikiwa wao watashikamana na istighfar. Istighfar maana yake ni kwa wewe saa zote wamkumbuka Mwenyezi Mungu kabla hujafanya la kufanya na baada ya kufanya, mmelifanya litakiwavo, ndivyo itakiwavo, sivyo ya Rabbi nisamehe, nimefanya makosa. Mambo mawili haya yakipatikana ni ahadi Mwenyezi Mungu ameitukua, hawezi kuadhibu. Haliji jambo kwako wewe ikawa ni adhabu. Lolote litakalokuja kwako wewe, ima la kukufutia dhambi au la kukuinua daraja. Kwa hiyo kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zatofautiana na kanuni za mwanadamu. Wewe waweza kuweka sheria zako, rules zako kwa maslahi yako, lakini hakuna rules za Mwenyezi Mungu zimewekwa kwa maslahi ya Mungu, kwa maslahi yetu sisi. Sababu Mwenyezi Mungu hanufaiki na ibada yetu wala hadhuriki na maasi yetu. Sisi ndo tunanufaika na ibada. Mimi ninaposwali, manufaa ya swala ni juu yangu mimi. Mimi ninapoata maasia, manufaa ya kuepuka maasia ni juu yangu mimi. Na mimi ninapoasi, madhara ya maasia yanirudia mimi, hayamrudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kanuni za Mwenyezi Mungu, wakati anapoleta adhabu yoyote, haleti kwa ajili ya kuwa yeye anufaika na ile adhabu, la, bal aleta asa. Yule mwenye kutaka kuzingatia azingatie. Kwa nini lije kitu kama hichi? Kwa nini kije wakati kama hunu? Kwa nini kije kwa mpangilio kama hunu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha'u innahu biibadihi khabirun basir. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia waja wafanye watakalo, wapate wapendalo, isiwafikie wao malaria, isiwafikie wao cholera, isiwafikie wao laveria, isiwafikie wao corona, isiwafikie wao HIV, isiwafikie wao TB, isiwafikie wao sijui nini, labaghaw fil ard. Khalas, hivi walivyo wangetupa mpaka, yangekuwa mambo saga lwaga. Na wewe angalia, mara nyingi watu pao mpaka ni wale alonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Alaq, innal insana la yatgha, binadamu tughyan ni kubura. Kubura kitu ni ukikitia ndani ya chombo kitoke mpaka nde, uambiwa kimebura kile kitu. Innal insana la yatgha, mwanadamu hupita mpaka akaona sasa mimi nina uhuru wa kufanya ntakalo, sio kufanya ntakiwalo. Wakati gani hutupa mpaka? Arraahu staghna, anapojihisi Kuwa ameshakamilika, ashakuwa na kila kitu. Nyukulia ninazo mimi, uchumi mmeushika mimi, ulimwengu na uendesha mimi, na hajaushika ono ulimwengu na hajamiliki zitakiwazo, lakini takhyil na takhmin, guessing tu, ameguess kwamba mimi sasa hivi ni superpower. La yatgha arraahu staghna, hutupa mpaka kujihisi tu, kujidhania tu kwamba yeye khalas ameshajitosha, ana kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia nitakuletea corona. Wewe unao kila kitu, haya kuwa nayo cha kuepusha corona. Na subhanallah, atuangalieni kwa undani hivi sasa ihsaiyat, mwahitaji kizungu kule kudhibiti hisabu ya vitu, mwahitaji kizungu statistic, wa hilo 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 neno. Haya lolifahamu haya. Hivi sasa mwajua kinachoua wanadamu sana nini? Stress. Within second kuna mtu hujiua ulimwenguni kwa stress, hujiua yeye mwenyewe. Suluhisho, afadhali njiue. Angalau ungekuwa kama ule mlevi. Mlevi siku moja alikosa tembo, akatukua kamba akaiangika. Ah, utaishi vipi bila tembo? Tukiangalia tupa tupu, wate nijiua. Wakati ujivisha akajiuliza, je, hoko mimi nimekosa hapa, nitaka kujiua, hoko talipata? Hoko nendako talipata, lakini afadhali hapa mmekosa yeo, ngantastahimili kesho nitalipata. Lakini sasa hoko nendako nitalipata, sije kasa asitaki tena. Ndio kenda hoko kisha akawa hakuna kabisa, hata haliko hilo tembo. Leo kila within second kuna watu wajiua, wajitoa roho. Mbali wale wafao na malaria hawamo, wafao na ukimwi, wafao na amalia kufanywa operation wafao na hata taka, hawa hujiua wao wenyewe. Wapili wanaokufa wengi ni ajali. Unajua ajali kwamba inaua watu wengi kwa siku, na sura walivyokuwa waandishi wa habari na vyombo vya habari havina akili kila saa. Weangalia wenzetu Ulaya, husikii taarifa za habari, sijui leo matatu moja imeingia tena lori. Sasa umeambia watu wasafiri tena. Wenzetu wasikii, wasificha zile habari, lakini waelezea kwamba ajali inaua watu sana. Huku kwetu tu ndio wao huona ati ni jambo zuri. Leo gari limeingia, basi mawili yameingia na head to head. Haya, wale wanaosafari usiku kweli wana raha tena? Kuna tena raha mtu kwambia bwana wala sitaki tena. Mpigie simu Meru, sitaki tena. Kwa nini? Amwambia leo nitakula tasbihi. Mambo ni hayo, gari umekuwa hungiana head to head, ufe na shapu mdomoni. Lakini wallahi watu wafao kwa ajali mwezi mmoja si watu waliokufa kwa corona hii miezi miwili. Kwa hiyo corona mpaka sasa miezi miwili haijafikisha hata watu 15,000. Ni janga tu wameliadhimisha, wamelikuza, wamelipa kipawa, yani hali. Lakini ajali ya uwa sana. Na kila mmoja ajua ajali ya uwa sana, lakini kila mmoja atakamani awe na driving license. Hiyo wewe kupeleka gari wewe ndio kwenda kufa, kupanda gari ndio kwenda kufa. Kwambia na mimi nitaka niwe na dereva, na mimi nitaka niwe na gari yangu, na mimi nitaka niwe na kadhaa, na mimi nitaka niwe na kadhaa. Lakini watu ajali hawatukui ni adhabu. Ajali hawaitukulii nini? Ni adhabu. Kwa hiyo na iwe hata mamilioni ya watu, lakini ajali ndo yaongoza kwa kuua vifo vingi sana. Binadamu wengi henda kwa ajali, si baharini, si angani, si ardhini. Wewe angalia huku kwetu sasa, ajali nyingi ziongozao ni hawa boda boda. Utakuta kila hospitali kuna kitengo cha nani? Cha boda boda. Na siku hizi kama kila kitu huandikwa express, pia ajali zimekuwa na ajali za siku hizi nao zaitwa ni nini? Express. Subhanallah, Mungu huenda na vile na nyinyi wanadamu mnavyokwenda. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hii kukunduliwa kila jambo kaatiwa ili binadamu ndio liwafanyao wakafika hali mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Baada ya kutuelezea haya akatwambia, ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum. Nguzo mbili pale tumeelezea nguzo mbili za Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu umma kukiwa kuna mtume kwa wao, kwa maana sera zake, kukuwa kuna istighfari. Na hapa Mwenyezi Mungu atuelezea nguzo mbili kwamba Mwenyezi Mungu hawaadhibu, hakuwa yeye ni mwenye kuteremsha adhabu ikiwa kutakuwa na nguzo mbili, kumwamini kisawasawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeo Waislamu ndo waoga wakubwa wa korona, kama hawana Mola ambaye aiweza ile korona. Subhanallah, yani mtu hachi maasia kuliko kucha korona. Hivi sasa juzi kumetangazwa kwamba wataka viwanja vya mipira vifungwe, hakuna kwenda mipirani, manake hakuna ulinzi wa kupima na korona katika viwanja vya mipira. Sasa fikiria ni umma wangapi waingiao. Haya, mmoja tu ameingia pale, ni watu wangapi? Nena inshallah zifungue maisha, fungwe maisha, hakuna tena mipira. Kwani watu hawatoishi? Watu kwa watu akili. Kuna majumba yamevundika kwa ajili mijitu mizima. Samahani wazee wangu, jitu zima usiku ndiani, leo kuna Super Sunday leo. Hey, we mtu mzima tunataka Super Sunday, Super Sunday yako shika mswafu. Watu wamekuwa hawakai majumbani kwa mipira. Wanawake wamekuwa na hamu ikiingia Jumanne na Jumatano, leo wankula hiyo. Kula La Liga. UEFA, ankula UEFA. UEFA hiyo. Mpaka wanawake uliza hiyo UEFA Mungu haiondoshi, basi imekuwa ya corona kuondosha. Watu wamekuwa henda mbio. Nini? Mipira itakosa kuonekana. Subhanallah. Wengine Waislamu hata kwenda kuswali wamekuwa huogopa misikitini. Tusiwe tukapasana corona. Sasa wewe ukipaswa corona msikitini si khairi, watakaopaswa leta house. Alhamdulillah. He, Mungu atakuuliza yambo wewe umekwenda ukafaa kwake. Ile swala ule malaika mwenye kukuuliza naye atakuwa yani wewe umekufa nyumbani kwake yula yote, ya Rabbi mmekuya paka kwako kafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema yoyote kuna sehemu tano mwanadamu akifa ataingia peponi bila hisabu. Mmoja katika hizo sehemu ni mtu aliyekuwa msikitini yongojea swala ya jamaa. Miskini yongojea jamaa ule, inna lillahi, huna hisabu. Lilokuweka lipi? Kungojea jamaa. Subhanallah, hawe hucha. Kuna watu hawaendi misikitini. Waambia kwamba haswa Waislamu wanadharau mambo kupeana mikono, mambo nini. Mpe mtu mkono, usiogope, maadamu ni sunna ifanye kwa ajili ya ni sunna. Leo watoto wamekuwa huulizana, mimi nimekuwa usumbuliwa, ustadhi ufaa kupeana mikono kwa kusalimiana kwa miguu? La haula wala quwata illa billah. Mwisho mtasalimiana kwa maungo kama hayawani. Hey, hakuna mambo hayo. Usiogope wewe. Wewe yua kuwa na yakini. Hakuna litakalo kufikia wewe ila Mwenyezi Mungu ameshafanya nini? Kabisa. Masha Allahu kana ma lam yasha. Khalas, utakimbia wa? Ukuko kukimbia tu, usijipeleke. Usijipeleke, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Sio umesikia fulani kulewa kumeingia corona, wewe ndiye mwenyewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza mji ukiingia kisonono. Ndio mwahitaji kizungu maradhi ya kisonono? Si kisonono ile kuharisha kule, kipindupindu. Kolera. Kila maradhi makali yana raha, malaria, gonoria, corona, laveria. Haya, mingine sende mui, kuna kipindupindu usende nini? Si maana utaambukizwa, usije yakakupata ukanena nimeambukizwa na fulani. Baki na itikadi yako kwamba usiambukizwe. Lakini mwenye imani kamili, bismillah tawakkal ala Allah. Lakini hiyo watu wamekuwa tahucha. Waislamu hufungiwa na visa wasende umra. Kuna kufanya ibada, kwa nini kuna corona? La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwate mtu utakaza ende Jerusalem asende Maka. Uoga, Waislamu wameingiwa na uoga kweli kweli, hakuna taadhimullah, kuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasokuwa Waislamu ni haki yao wakiwa wataogopa, kwa sababu wao huona mambo henda kinecha, lakini sisi itikadi yetu mambo haendi ila kwa kadari ya nani? Allah.
Yeye ndo apangao, yeye ndo apekeshao. Hata alipotueleza waganga akatuambia wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah. Hata hao waganga usione ni mganga ndo anayefanya, idhni ya Mungu. Haya, mmekuruhusu wewe uonde watu, mmekuruhusu wewe uwatatize watu, mmekuruhusu wewe uwape balaa watu, biidhnillah, ni idhni ya Mungu tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuingie hapa maana wakati siku hizi umekuwa nao Henry Express pia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moya, hadithi ambayo imepokewa na Ibn Majah na Al-Bazzar na Al-Baihaqi, kupokewa Abdullah bin Umar, asema aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuja kwetu. Walikuwa wamekaa wao, Mtume akaja kwa wao akawaambia maneno haya, ya maashara almuhajirin, ema mkusanyiko wa muhajirin. Na hii yaonesha ni uzuri kumuita mtu kwa aina sifa ambao wao ambao kwamba yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu, sifa ambayo kwamba yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata kwa Mwenyezi Mungu lilfuqara almuhajirina, Mwenyezi Mungu pia amewaita. Uzuri watu wa tablighi, watu wa tablighi. Wengine ukimuita wewe mtu wa tablighi, utakaoitwa nani? Kama utakuitwa mtu wa tablighi, wewe mtu wa tablighi maana yake ni mtu alladhina yuballighuna risalatillah, ndio maana mtu wa tablighi. Mwingine ukimuona tu, oh bwana, siku hizi nakuona na ndevu, umekuwa mtu wa tablighi. La haula wala quwwata illa billah. Wewe kama ulofananishwa sijui na mwimbaji au mumathili, mtu wa mipira, la haula wala quwwata. Shukuru Mwenyezi Mungu umefananishwa na katika wale waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya ma'ashara almuhajirin khamsun idha ibtulitum bihinna, mambo matano mkipewa mtihani katika hayo, lakini wa ad'u Allah wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na nailinda kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awajalie msiyafikie hayo. Na kweli hawakuyafikia tulioyafikia sisi. Sikia mambo matano, sikizeni haya mambo matano kwa makini. Masahaba wakamuuliza Muhajirina, ma hiya al-khams, ni yapi hayo matano? Mtume sallallahu alayhi wasallam aanze kuyahesabu, aseme lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakutodhihiri zina, hakutodhihiri zina. Na zinaa haimaanishi zinaa tu ya kwenda kufanya kitendo cha ngono, zinaa kutembea uchi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba kila kiungo kina hadhi yake katika zina. Asema jito hadhi yake ni kutazama, mkono hadhi yake ni kufanya nini? Kugusa, moyo hadhi yake nini? Kutamani, miguu hadhi yake ni kwenda. Tupu sadikisha mwisho, kupiga muhuri. Maana ile tupu ndo stamp ya zina kwamba tushafanya. Kuna fomu kisha kuna na saini. Fomu muhimu, lakini saini ndio muhimu zaidi. Ukaenda na mahala na fomu hazina saini, zina faida gani? Ukaenda mahala saini bila fomu ina maana gani? Kwa hiyo kila kiungo kina hadhi yake ya zina. Midomo ina hadhi yake. Siku hizi, zamani ilikuwa vidole havina, siku hizi vidole si midomo tena. Vidole ndio vingi kushinda midomo. Manake mara nyingi watu hupenda kufanya nini? Kuchat. Hata watu wazima. Muona mtu saa zote yuko kwenye simu haoni, mpaka barabarani. Akikuga pole pole bwana. Unani wewe, si uketi mahala utakwenda kuingia na mashimo muini huno. Tukutunde kwenye shimo la sewage na kuogelea huyu huyu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, jamanini, tusiketi tukafikiria nkina fulani. Kila mmoja wetu akiwa anao tabia kama hii asababisha haya matatizo. Manake sisi Waislamu tumekuwa tukielezewa, kila mmoja afikiria Casablanca huko. Yaani mimi na wewe sahaba anda kushuka kutoka Maka Moya tukiwa nalo katika haya, wallahi tutachangia pakubwa katika haya matatizo. Lam tadhhari alfahishatu, haitodhihiri fi qaumin qat, kwa watu, hata yu'linu, mpaka kawa watu sasa huelezea, huzungumza, hata hawajali, hata hawana habari. Kila mmoja yuaeleza, kila mmoja yuatangaza, mpaka mabango. Wengine mpaka bwana tahadhari na ukimwi, shika condom. Manake sio tahadhari na zinaa. Leo kuna watu katika Waislamu, kuna wazazi huambia watoto wao, ole wako ukinijia na mimba. Manake kama nkuzini zini, lakini hala hala mimba isiweko. Subhanallah. Mimi siku moja nimemsikia mtu haswa akimshitakia mtu, amwambia bwana, mwanao kijana chake cha kiume siku hizi amekuwa homosexual. Akamwambia hufanya hufanywa, akamwambia hufanya, akamwambia si haba. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi alazim, wallahi Muislamu, yani kama mwanawe hufanya si tatizo. Tatizo kubwa ni nini? Na wale wafanywao sisi huwabagua, lakini wafanyao waovu zaidi, kwa sababu hakuna alozaliwa amefanywa. Huko alozaliwa amefanywa, hakuna azaliwa ushoga, lakini alipata kidudu mtu akamshawishi shawishi mpaka akamharibu. Lakini wale wafanyao, wewe huwezi. Tunena ni kweli hapa, ukamuyua fulani humbasha huyu, wamuyua sawa, pengine amekuelezea mimi napenda vijana wa kiume, uendesha gari akakuomba lift utampa. Kwa sababu gani? Sema watu watajua msalala mtu mzima, mimi nani atakaye kunena unifanya mimi? Lakini akisimama upande wa pili shoga akakuomba lift, utaona haya kumbeba. Nini? Usiambiwe jamaa naye umo. Ni sisi huyu twamwezi, kwa sababu hawa mabasha kwa nini wasikomeke? Hawatengwi na jamii. Tutakula nao, tutawalika, wengine upewa na fatiha wakatia. Huu ndio kweli. Sio kama fulani au le penda zijana ule uvunda zikosi zijana. Ya basi ndio amekwisha. Lakini wangekuwa hutengwa kama watengwa wale wengine, kwamba nyinyi ni watu waovu. Ni watu, Sayyidina Ali asema kwamba lau sikuogopa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuadhibu watu kwa moto, mimi singeona adhabu ya mtu afanyao kitendo cha kaumu Luti ila kumchoma. Hafai hata kuwa na kaburi ardhini. Subhanallah. Hata kaburi lake haifai pita hii kaburi la lule bash, haitakiwi. Subhanallah. Angalia hatari. Na leo imedhihiri. Leo imekuwa ni fashion. Leo imekuwa nasallallahu salama wal afya, hali enda mbaya. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema haitodhihiri zina, sawa ni zina ya mume na mke, sawa ni lesbian, sawa ni homosexual. Maana kumekithiri, malesbian yamekithiri siku hizi, si huita mablenda. Wamekithiri, lakini jamii wamenyamaa, shauri yao. Sio shauri yao, ndio wanaotusababishia matatizo. Ni juu yetu kupambana nao kwa njia, kila mmoja kwa uwezo na uwezao. Huwezi angalau Mtume swalla sallam anenaje? Man raa minkum munkaran falyughayyiruhu fa in lam yastati mnasihi fa in lam yastati usiwe rafiki yake basi. Lakini siwe rafiki ya pande zote mbili. Sio wewe huna marafiki mashoga lakini mabasha wote marafiki zako. La, poleni kutumia matamshi haya. Maana tukitumia matamshi mengine wengine hawatofahamu. Sisi kule kwetu huita duzi. Moyo duzi paka lile la kiume lile ndio huitwa duzi. Sasa ule paka wa kiume upenda kula zijana zijana. Lakini lazima saa nyingine maneno tunene wazi, mtu afahamu akusudi wao ni nani. Wa ila atakuwa kutoka msikitini sijui shekhe yule alikuwa akimzungumzia ni mtu gani, ni hoyo. Mzungumzia ni ule afanyao mwanamume na ule afanywao na mwanamume. Maana wengine tukinena shoga ataona ni rafiki. Hakuna rafiki hoyo. Kwetu hakuna rafiki shoga. Kama kwenu wako, sisi kwetu waovu hawa watu. Kwa hiyo zinaa kwa aina yoyote haitodhihiri mpaka watu waizungumze. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia illa fasha fihim ta'un, kutaenea kwa wao kipindupindu. Bas wal aujaa, na maradhi, allati lam takun madat fi aslafihim, maradhi yenyewe Hayajawahi kutangulia, hawakuyajua. Leo wakifufuliwa mababu zetu wakamwambia, mzee vipi? Si corona hiyo, corona nini? Gari mpya? Gari bati kali hilo. Umeona? Lam fi aslafihim, walotangulia tu, walokutangulia kwa miaka 50 hawayajui maradhi hayo. Na kila tukicha huzuka, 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 na hatutaki kuangalia sababu. Sababu si kula pandi. Sababu kula pandi ni halali. Wengine wale wa Meru walikuwa wakipiga mayowe pandi wamewaingilia huku kina Busia na kina wapi, huomba Mungu wae. Wasema tumetamani kitoweo hichi siku nyingi hakijaja. Subhanallah, kweli matatizo kwa watu, kwa wengine faida. Wao watamani waende kwao, subutu waingie waangalie kama watu sufuriani. Sasa matatizo wallahi, sikula popo wala sikula panya. Sisi hapa tunao watu la kazora, kazora nkula kazora, sijui kwa muhimu hao hao panya. Maina tu kwambia huyu nkazora chembe chole. Kuna mmoya msiu siku moya alikuwa huko Marikiti pale na mfanyikazi wake, akamwambia, akapita panya, akamwambia ule mfanyikazi wake, sijui meza mboga hiyo. Ule meza umwambia, sisi hatuli hawa, hula wale buku. Ule msiu akamwambia, na husi kalamu. Si umefahamu? Manake huyu si kalamu, yani si hula buku, manake panya buku ni ile mipanya mikubwa. Na akamwambia na huyu si kalamu, manake si mdogo kiasi cha kalamu, pia naye kama hawibuku ngata kwa kitabu. Hula hakuna, hawashikwi na lolote. Tatizo jamanini, wallahi ni haya aliyonena Mtume. Tusisikize vyombo vya habari, tumsikilize ambao wama yantiqu anil hawa. Sisi tuna marjaia, sisi tuna sehemu ya kutegemea habari, sio kushika station hii una ile station ile unena ukweli. Hakuna station hata moja inena ukweli ila station ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote atakayekuelezea kinyume anenayo Mtume, wallahi hayanena kweli. Hili ndiyo sababu ya msingi. Wal aujaa, na maradhi, lam takun fi aslafihim qat, hayakuweko kabisa. Sababu ni kwa zinaa imedhihiri mpaka watu wameizungumza. Yeo twendeni Mtwapa tukaangalie baa ziliyoko Mtwapa, wewe ukazizunguka kwa mwaka huzimalizi. Kabla miaka 5 nilikuwa na rafiki yangu yofanya kazi ya kusajili hizi kaunti mambo ya haya. Haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.